Bibi Titi.
Brothers and sisters, wadai kwa wadaiwa, wenye vyumba na wenye nyumba. Hizi ni official countdown za Amplifier. Jioni kama hizi ni jioni amazing, jioni za tafrija kati ya Frida Amani, Millard Ayo pamoja na Vido Vidox.
Yes.
Hapa ni Mjengoni Clouds FM, habari zenu Kigoma 87.3 tukae kama watu. Pia 87.5 Shy Town pamoja na Kahama. Na kwa kutambua pia uwepo wa kusikilizwa, naomba tutambue kwamba tunafuatiliwa na tunasikilizwa na mwenyekiti wa wamiliki wa nyumba zisizo na choo ndani Tanzania, Wanyuchota. Poleni sana.
Ah, yani vyoo viko nje.
Sio kwamba umekosa choo kabisa hapa.
Sio kama hawana choo kabisa, wanavyo vyoo lakini viko nje.
Lakini ni hapo nje tu. Wanyuchota.
Wanyuchota.
Bonge ya jina. Kwa hiyo ukisikia nimesema nimepita Wanyuchota uelewe.
Umepitia, ukisema umepitia Wanyuchota.
Nimepitia Wanyuchota ujue namna. Naweza hata sasa hivi ukapita Wanyuchota.
Yes.
Hiyo ukiwa usiku noma hiyo.
Wanyuchota eh? Noma sana.
Mambo kuamka kutoka usingizini mpaka uende nje urudi.
Hello.
Na afadhali basi uwe hata mjini mjini kidogo. Unajua bana, kitu kimoja ambacho nimekuja kugundua, kwa sababu ya wingi wa watu huwa inakufanya uone kama taa zinawaka sana. Ukienda kwenye mikoa mingine ikifika saa 1 giza kabisa.
Yeah.
Kuna sehemu zina giza zinatisha hatari. Yaani saa 3 usiku ukiangalia lile giza lake, yani kutoka nje unajifikiria mara mbili mbili.
Afu mpigie mtu wa daa ambaye yuko barabarani hapo. Utaelewa.
Utasikia Da huko kulala saa 8 usiku ni kitu cha kawaida tu. Au ukute mtu yuko zake nje ya nyumba hapa saa 8, saa 9 kawaida. Lakini ndoni ukipita kule kawaida kabisa.
Kawaida sana. Tayari wewe mwenyewe inakupa motisha kutembea usiku vizuri tu.
Sema poleni sana kwa wote ambao mnakaa kwenye nyumba ambazo hazina vioo ndani. Inaweza kawa tu ni process, inawezekana Mwenyezi Mungu atawajalia siku moja mtakuwa na nyumba zenu zenye vioo ndani
Amen.
Kabisa.
na majiko pia. Yaani sio tu vioo peke yake.
Meshakaa nyumba ikifika saa 1 usiku. Hauendi kuoga wala kwa sababu hamna taa. Labda uende na simu yako. Alafu sasa ubaya choo chake.
Noma.
Ah, ilikuwa ni Wanyuchota pia.
Ngo alipaga kodi 40,000 sijui. Tena mwenye nyumba alinicheki juzi kati. Bwana unanikumbuka? Nikamwambia nakukumbuka, uliniheshimisha sana kipindi kile.
Hello, nice.
Yeah. Na yani mkoani Moshi.
Ulikuwa da au? Okay.
Alafu choo chenyewe balaa. Maji yake muda wote yako hivi juu tu, yani unayaona.
Hatari.
Ila tumetoka mbali sana.
Ache, mimi nikikumbuka nilivyokuwa nakaa Kikoma Chungwa. Choo kilikuwa hakina bati juu.
Ona sasa.
Kwa hiyo kama atatokea binadamu anarusha drone hata katika mazingira ya jirani
Au siku mvua inyeshe unashindana nayo.
au siku mvua inyeshe.
Utumii maji ya kopo.
Kilikuwa hakina bati, lakini pia kilikuwa hakina milango. Sehemu ya bafu ilikuwa ina kama bati fulani hivi la kutu ambalo linakaa kwa pembeni. Ukisasa ukitaka kulifunga unalihamisha, unalileta.
Nalioka.
Lakini choo kilikuwa kina kama pazia gunia hivi. Kwa hiyo unaingia, unagusa, unaingia. Kwa machungwa hayo. Lakini nawashukuru sana majirani zangu. Sisi pamoja na ile hali, kilikuwa ni kisafi. Choo ni kisafi, bafu ni safi.
Safi. Safi.
Alafu pia nadhani ile kutokuwa na bati, kilikuwa kinapigwa jua mara nyingi. Kwa hiyo mara nyingi unakuta maji maji yale hayakai.
Hamna.
Oh.
Kimekauka vizuri nini?
Pale kuanzia 2006 mpaka 2008 pale niliishi nacho.
Mapito hivyo.
Noma.
Alafu unatoka ile sasa noma kwa sababu vyumba vimepangana pangana nini. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta kuna wapangaji wengine. Kwa hiyo unajikuta unaenda bafuni na nani? Na labda na shati na suruali, alafu ukifika kule unavaa kabisa, ukioga unapiga taulo lako fresh, unavaa zako kabisa, ukitoka kule unakuwa uko tu fresh.
Unavaa kabisa.
Labda usiku ndio unaweza kutoka umefunga taulo. Japokuwa uswazi yani kama kile kwa machungwa watu wengine kwa mind.
Kuna watu wanatoka na
Unakuta mshua kabisa na kitambi nini, kapiga zake tu taulo chini
ana msaki fulani.
Kapita zake anatoka anaenda.
na mswaki.
Noma.
Hapo msaki mapofu mengi.
Ai, sasa lakini maisha. Lakini hamna kitu kizuri bana kama kupitia kwenye hizo stage.
Kabisa.
Sio kitu cha ufahari kwamba kupitia shida, lakini kinakusaidia kukushape.
Sure.
Unajifunza yani. Na pia ukipitia maisha kama haya unakuwa Mungu anakusaidia, unakuwa na adabu huko unakokwenda.
Yeah.
Utaheshimu hata vile ambavyo unavipata. Na utaviachia kizembezembe. Yeah.
Kwa hiyo kwenye hiyo kwako kama hamna mlango ili wajue kama umo ndani inabidi wasikie harufu ongo.
Bafuni.
Au
Tuendelee jamani na amplifier. Ni jambo la muhimu sana humu ndani.
Sasa unajua hizo ngoja. Hizo kwa wale wajanja ama wale wazoefu wanaweza wakawa wakikaribia na choo wanapiga yani unajua kazi ile?
Lazima ugune fulani hivi.
Alafu ndo mtu sana anasema kuna mtu. Haujasikia hizo?
Nasema sipendagi kusema kuna mtu. It's a weird statement.
na ukiona yani uko kwenye unakaa chocho tufanye sana kazi.
Inategemea lakini.
Tujitume. Kuna ambao lakini wanajituma kisa ndo hivyo.
Itukumbushe tu
Yeah.
Itukumbushe kuendelea kujituma mpaka upate kile choo cha ndani.
Amen, amen.
Kabisa.
Na vinatokea, vina happen. So unaona wenzenu hapa wamestop kusema wameishi kwenye wachunyota, lakini ndo wako hapa sasa. So maisha yanabadilika.
Kabisa.
Ni kweli.
Yeah.
Basi sawa.
Oh yeah.
Wewe wachunyota?
Mimi sija experience wachunyota.
Ba, mbona unakataa hata swali halijaisha?
Mimi sija experience wachunyota,
Kweli?
Tuambie bana.
niacheni kidogo. Amna, nime experience lakini it wasn't bad.
Oh.
Hata
Yani sio wachunyota ngumu yani. Hiyo ya kwako hadi ubebe na nilindo wahamishe pembeni na nini, ni wachunyota lakini iko fresh yani.
Kabati.
Alafu sio umbali mrefu.
Okay.
Hiyo nyumbani kwa babu ilikuwepo hiyo. Sio umbali mrefu, yani kwamba ni nyumba hapo nje kidogo unatoka tu.
Yeah.
Unakutana na wachunyota nini unachunyotika. Unaendelea na maisha yako. Haikuwa mbaya, haikuwa mbaya.
Bana.
Yeah.
Basi sawa. All right.
Naam.